Mpenda Yesu wa Kalvari ametenda makuu moyoni mwangu. Mpenda Yesu wa Kalvari amenitoa hapa kanipeleka pale, kanitoa chini kanipeleka juu, kanitoa kuwa mkia kanifanya kuwa kichwa. Hebu fungua kitabu cha Isaya sura ya 22 na mstari wa 22. Kile ulichosubiri kwa muda mrefu leo tunaanza kutendea kazi. Kigelegele chako na mbuzi wako haujanifikia kwa sababu nyumbani. Hebu fungua Isaya 22:22.
Isaya 22:22.
Naomba tusome andiko hilo peke yake.
Na ufunguo wa nyumba ya Daudi,
Hebu sema na funguo ya nyumba ya Daudi. Wangapi wana funguo? Kuna mtu mmoja na funguo? Hebu chukua funguo yako nyosha juu. Kama kuna funguo yako, nyosha funguo yako juu. Iwe funguo ya geto lako, nyumbani kwako, funguo yote ulionayo nyosha tu juu. Bado utanielewa wewe kwenye funguo. Nasema kufuli, funguo yako nyosha juu funguo. Hata kama ni ya gari, inyoshe juu. Funguo yote ulionayo inyoshe juu. Haya, soma andiko msomaji wetu, soma.
na ufunguo wa nyumba ya Daudi,
Sema na ufunguo wa Enoki. Taja jina lako. Taja jina lako, sema na ufunguo wa kwako wewe, sio wangu mimi. Hapo akasema na ufunguo wa nani?
wa nyumba ya Daudi
Wa nyumba ya Daudi. Sema ni Daudi wewe. Halo? Na ufunguo wa nani? Kilombe si mwanani hivyo hivyo. Sema zinduna siku ya nne tu ndilo jina lako. Unaweza kusoma?
nitauweka begani mwake,
Na ufunguo wa Daudi nitauweka begani mwako.
yeye atafungua wala hapana atakayefunga,
Yeye atafungua wala hapana atakayefanya nini? Atakayefunga. Malizia.
naye atafunga wala hapana atakayefungua.
Naye atafunga hapana atakaye. Kwa nini? Kwa sababu funguo leo mtu huyu huko wanielewe. Nataka leo nifundishe mamlaka ya funguo yako. Tunaposema funguo maana tunasema neno mamlaka. Unaposema funguo maana tunazungumzia nini? Mamlaka, mamlaka, uwezo, uwezo, mamlaka. Kwa hiyo hiyo funguo ulionayo inaashiria nini? Mamlaka. Kwamba ukifunga mahali wewe ukiondoka, hata mtu aje na nini hawezi kufungua kwa utaratibu ule, isipokuwa wewe ndio ufanye nini? Ufungue, ndiposa mtu mwingine aweze kuingia. Mtikise neighbor, mwambie neighbor, mamlaka, mamlaka, mamlaka. Tikise jirani yako, mwambie unune usinune, mamlaka, mamlaka. Iwe ni ufunguo wa kiti yako nyumbani, iwe ni ufunguo wa sanduku lako la benki. Sasa tutajua hiyo kufuli lako ni la nini. Haleluya. Lakini tunazungumzia habari ya nini? Ya mamlaka. Kwa nini leo wiki hii somo hili la mamlaka niliwahi kufundisha miaka miwili iliyopita nyuma, na wale ambao walinielewa kwenye somo hili, nakumbuka kipindi kile niliwaambia watu waje na makufuli na kufuli na mafungo yao, si ndio? Makufuli na funguo yao. Na walipokuja watu na kufuli na mafungo yao, tulikuwa na shuhuda nyingi sana za baraka kwenye maisha ya watu, baada ya watu kufunguliwa, baada ya watu kuona uwezo wa mamlaka. Hilo kufuli ulionalo ni misi ya mfano. Biblia inasema imani isiyo na matendo imefanya nini? Imekufa. Kwa hiyo kufuli lako ni sawa na nini? Na imani yenye matendo. Matendo. Imani yenye nini? Yenye matendo. Kwa kufuli lako ni ishara ya matendo. Mnongoneze jirani, mwambie kufuli lako ni ishara ya matendo. Mwambie usijisaulishe, kufuli lako ni ishara ya matendo. Na funguo yako ni tendo. Ni tendo la imani. Turudie tena andiko hilo, alafu niende kukaa nianze sasa kufungua watu.
Isaya 22:22.
Rudia, inasemaje?
Na ufunguo wa nyumba ya Daudi
Na ufunguo wa nyumba ya Enoki
nitauweka begani mwake,
atauweka nyumbani. Anaposema Daudi maana ni kabila. Hebu sema kabila. Yaani kabila zima la Daudi.
Wewe kabila gani? Uzina, wewe kabila gani? Muulize kabila gani mpendwa? Maana ufunguo wa kabila lako Mungu atauweka begani mwako. Endelea.
Yeye atafungua wala hapana atakayefunga,
Yeye atafungua wala hapana atakayefunga.
naye atafunga wala hapana atakayefungua.
Naye atafunga wala hapana atakayefungua. Tutoke hapo tena twende kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Jaribu kuunganisha tuone doti hizo. Hilo ni Agano Jipya tunaenda sasa. Tumetoka Agano la Kale tunaenda Agano Jipya. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari
Bwana.
wa 8. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa ngapi?
Bwana. Nayajua matendo yako, tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
Najua matendo yako, nimekupa mlango uliofanya nini kanisa?
uliofunguliwa,
Yaani kuna mlango huo inafanyaje? Inafungwa. Kuna milango iliyofungwa na kuna milango iliyofunguliwa. Milango iliyofanya nini? Iliyofunguliwa. Kuna iliyofungwa na iliyofunguliwa. Endelea.
ambao hapana awezaye kuufunga,
Hapana mtu awezaye kufunga. Unielewa hapo?
kwa kuwa unazo nguvu kidogo,
Mungu anasema kwa sababu una nguvu, una nguvu nyingi. Wewe hai tu una nguvu kidogo, maana una pesa kidogo, una imani kidogo, una heshima kidogo.
nawe umelitunza neno langu,
Na wewe umetunza. Ni sifa ya Mungu anachoangalia hapa ni uwezo wako wa kulitunza nini? Neno lake. Hicho tu ndio sifa kubwa ya Mungu hiyo. Sasa kwa sababu umelitunza neno langu,
wala hukulikana jina langu.
haujalikana jina langu. Ulipoambia Bwana Yesu asifiwe, ulisema amen. Hukukana jina la Bwana Yesu asifiwe. Ulipoambia wewe unampenda Yesu, mwambie ndio nampenda Yesu. Tena naishi wapi? Ndani yako.
Mstari wa 9.
Hiyo hiyo inaisha. Au malizia 9 apate faida kwa msikilizaji.
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo.
Sio. Wanasema nini? Uongo. Turudie mstari wa 8 alafu tumalize tukae. Turudie mstari wa 8.
Nayajua matendo yako.
Mungu anayajua nini? Tikise jirani yako, ambaye Mungu anajua matendo yako. Mtikise jirani yako, kaa naye. Mguso wa kulia na wa kushoto, usipendelee bwana. Usiguse mtu mmoja kwa kulia peke yake. Usipendelee, mguse, acha hivyo, mguse mwenzio. Kwani ukimgusa unapungukiwa nini? Anakuambukiza roho yake au? Haya, mguse tena, mwambie Mungu anayajua matendo yako. Endelea.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
Mungu amejua matendo yako, alafu anakupa mlango uliofanya nini kanisa? Uliofungwa. Sio mlango uliofungwa. Mlango uliofunguliwa. Kwa hiyo kwenye maisha kuna mtu anataka mlango uliofungwa? Hata mimi Enock nataka mlango uliofunguliwa. Mambo gani kutumia nguvu kupasua milango ambayo haina kabisa? Uliofunguliwa.
ambao hapana awezaye kuufunga.
Mlango uliofunguliwa ni aliyofungua ni Mungu mwenyewe. Hakuna binadamu atakaoweza kufunga. Imeisha.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo,
Kwa kuwa una nguvu kidogo,
nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
nawe umelitunza neno langu, wala kulikana jina langu.
Amen.
Piga Yesu makofi. Naomba ukae kwenye kiti chako. Bible ama neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 kwamba tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa, na mlango huo hapana mtu atakayeweza kuufunga. Mlango huo hapana mtu atakayeweza kuufunga. Na anasema mlango huo, hebu sema huo, na mlango huo kwa sababu umelipenda, umelitunza neno langu. Sifa kuu tunaiona kupewa mlango ni Aliyekubali kulihifadhi ama kulitunza neno la nani? La Mungu. Nikisema hapa niulize kila mtu anitajia andiko moja moja analojua kwenye Biblia hapa. Taanza kila mtu aanze. Sema kila mtu anitajia andiko analolijua kwenye Biblia la kwake. Matano matano hapo. Ili uwe na sifa ya kujibiwa maombi yako. Kila mtu ataja maandiko mangapi? Matano anayojua. Anataja mstari pia kitabu na sura na mstari mahali lilipo. Mangapi? Matano. Ndio sifa za kujibiwa nini? Maombi. Sasa yeye anasema sio kutaja, umeliweka wapi? Moyoni. Sasa maandiko mangapi tumeyaweka moyoni ili Mungu aweze kutujibu kile tunachokitaka? Kwa mfano, wewe unapitia changamoto, hauna mtoto, unahitaji mtoto, na umeambiwa huwezi kuzaa, au sijui pingili moja imeenda kushoto. Unatakiwa kwenye kichwa chako, moyoni mwako uhifadhi andiko linalosema hapata kuwepo aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba. Manake wewe Mungu unapoingia kwenye maombi unaomba Mungu umesema hapata kuwepo na mwenye kuharibu nini? Mimba. Manake wewe kile ukibeba mimba zinafanya nini? Zinaharibika. Unapoingia kwenye maombi unaomba Mungu umesema hapata kuwepo mwenye kuharibu, una neno. Kwa hiyo Mungu nijibu kutokana na lile neno nililo na. Kwa mfano mwingine amekata tamaa ya maisha, anatamani kufa. Anatakiwa awe na neno na yeye kusema Mungu umesema kwamba Daudi akasema sitakufa bali nitafanya nini? Bali nitaishi. Kwa hiyo huyu mtu mwenyewe awe na neno kusema Mungu umesema hata kama mbele yangu naona watu wamenikataa, jamii imenitenga, lakini kwenye neno lako umesema sitakufa bali nitaishi. Kwa hiyo unatembea na hilo neno. Ongea na mtu. Kuna mtu ongea naye. Mwingine inawezekana yeye hana kazi. Anatakiwa anapotafuta kazi moyoni mwake awe na neno kumwambia Mungu. Mungu umesema asiyefanya kazi na asi. Mungu nahitaji kazi. Mungu bariki kazi ya mikono yangu. Ongea na mtu. Mwingine kila anachokifanya kinakufa. Akipata mume ana left. Akipata mke ana left. Akipata biashara, biashara left. Chochote kianzisha kinafanya nini? Kinakufa ama kinaondoka. Anatakiwa na huyu awe na neno kumwambia Mungu, umesema utabariki kazi ya mikono yangu. Mbona kila ninapojitahidi shughuli zangu zinakufa? Hilo ni neno. Mgeukie jirani yako, mwambie katika hiyo changamoto ulionayo una neno gani wewe moyoni mwako? Mwambie kutokana na changamoto ulionayo ndani ya moyo wako, una neno gani la kumweleza Mungu juu ya changamoto yako? Una ahadi gani ya kumkumbusha Mungu dhidi ya changamoto yako? Very simple. Mahali pengine kwenye kitabu kile cha Yohana, Yesu akasema Yohana 14, kwa muda wako kusoma nyumbani, kwamba maneno yangu yakikaa kwa wingi ndani yenu, ombeni neno lolote nami Mungu nitawatendea. Mstari wa 13 anasema hata sasa bado hamjaomba kwa jina langu. Naona? Bado hamjaomba kwa nini? Kwa jina langu. Lolote. Sasa sifa za mtu mwenye uwezo wa kujibiwa maombi tunaambiwa hawe na neno ndani. Maneno yangu yakikaa kwa wingi, neno kusema wingi. Maana sio andiko hili, ni maandiko mengi yakae ndani kwa wingi. Ndio maana wengine wasio na neno ndani wanapopata miracle ama miujiza, baada ya muda mfupi miujiza inafanya nini? Inaondoka, kwa sababu hawana ulinzi wa neno na ule muujiza. Nataka wewe usiwe kama wale katika jina la Yesu. Nataka wewe uwe wa kipekee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama ni wewe, simama shauti, sema niwe ni mimi. Sema mimi sio kama wale. Shika neno langu. Kwa sehemu kubwa ya maisha ya Mkristo inahitaji neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Mungu kutenda muujiza ni very easy, ni rahisi sana kukupa kile unachokitaka, lakini unaweza kupewa unachokitaka ukashindwa kutunza kile ulichopewa. Kwa mfano, unahitaji Mungu akupe milioni 1 ya biashara au milioni 10, lakini principle ya kuhifadhi hiyo milioni 10 hauna. Kanuni Ukipata mwanangu, vile ulivyovipanga kufanyia haufanyii. Wajikuta umefanyia vitu ambavyo havina mikono wala miguu. Unaanza kujilaumu, mimi na mkosi gani? Sio wewe kosa lako, kwa sababu hujaomba Mungu neno lake likae kwa wingi ndani yako, ili uwe na uwezo wa kumanage. Mungu anachokupa uwezo wa kumanage. Ngoja nikwambie, uwezo wangu mimi kwa kipindi hiki cha kuombea watu na kufungua watu kwa mwaka huu, nyie mlioko kanisani, hata Jumapili tunakuwepo wengi mpaka kwetu Afrika. Maana yake ndio uwezo wetu mpaka tulionao Karmeli. Karmeli ukiona huduma Mungu analeta watu wengi anaongeza, jua na upako wa kanisa umefanya nini? Umeongezeka. Kwa hiyo Mungu analeta watu akishajua hao ulionao wachache niliokupa, una uwezo wa kuwahandle, una uwezo wa kuwasikiliza, una uwezo wa kuombea, wakawa na furaha na wakajisikia Karmeli mahali petu. Akishaona hao umewaweza, anakuongeza wengine, anakuongezea namba nyingine. Ukiona mahali kanisa limedumaa, mtu 10 sio 50 lakini 10,000 hawaongezeki, maana huyo ndio uwezo Mungu aliyomuona, ana uwezo wa kumanage hao watu. Kwa hiyo hata fedha ndivyo ilivyo. Mungu atakupa mabilioni hapa, kama huwezi kumanage, hauna akili ya kuimini, sijui wewe umenielewa, ya kuhifadhi vizuri hiyo pesa, kuwa na heshima ya fedha, hauwezi kuongeza zaidi hapo. Na hata kama akikuongeza yeye itapotea. Ndio maana wengine sasa mmejaribiwa, mmepewa nyingi, alafu mkafeli kuzimanage. Kwa hiyo unaanza upya. Ndio maana ukitaka pesa kwa Mungu, mwambie Mungu, nipe akili ya kuhifadhi fedha. Kamuulize mtu mmoja anaitwa Suleiman. Suleiman wakati anaomba madaraka alimwambia Mungu, nipe hekima kwanza, nijue namna ya kutoka na kuingia, nijue namna ya kuhukumu hao watu. Namna kufanya nini? Kuhukumu. Akukimbilia kutaka tu niwe tu hawa nitaendaje nao? Nipe namna ya kuwahukumu. Nipe uwezo hawa watu wanisikilize. Nipe uwezo hawa watu nikiombea wakutane haja za mioyo yao. Kabla Sulemani hajapewa madaraka alimwambia Mungu, nipe hekima na maarifa, nijue namna ya kutoka na kuingia mbele zako. Nijue kwanza. Nikiwa na shida fulani najua namna ya kuingia Mungu na namna ya kufanya nini ya kutoka. Nijue namna ya kuwasaidia watu, nijue ili hawa watu waendelee kuniamini. Hawataki tena watu hapa. Sijaanza somo, bado sijaanza somo. Sasa kiwango cha kumanage, cha kuhifadhi vitu vyetu, kupata miujiza ni uwezo wako wa kuhifadhi neno la Mungu ndani yako. Mwambie jirani, umehifadhi maandiko mangapi moyoni mwako? Muulize, umehifadhi maandiko mangapi ya Mungu ndani ya moyo wako? Kwa kiwango cha kushinda vita, kiwango cha kupambana vita, kiwango unapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, kuna wakati ukipita kwenye bonde unamwambia Bwana, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kwa nini? Kwa sababu una neno ndani. Kama huna, ukipita kwenye matatizo utaambia Bwana Yesu, bora nife tu, nitangulie mbinguni. Lakini mwenye neno anamwambia Bwana, katika changamoto hii najua haitanigarikisha. Naona mambo yangu iko salama, naona hatima yangu mbele, naona ushindi wangu mbele. Hata kama wamenikataa, bado naona. Huyu mtu hata akifukuzwa kazi ofisi hii, anajua anasema nimefukuzwa hapa, sijafukuzwa machoni pa Bwana. Nimetengwa na mwanadamu, sikutengwa na Jehova Jire. Kama Bwana angenitenga, asingenipa pumzi nilionayo. Anajua. Kwa hiyo huwezi kukuta mtu ananung'unika. Hawezi kukuta mtu analia, Yesu umeni sasa mimi nikute unalia eti nini? Bwana umenisahau. Bwana umenisahau kwa nini? Pastor Grace amenikwaza. Hii? Kunikwaza kwa Pastor Grace, Mungu amenisahau. Naongea na mtu eh? Kuna mtu anaongelea hapa ndani. Kuna mtu ananielewa hapa ndani. Kuna mtu ananielewa Hayana budi. Wewe uyazuie wewe nani? Wewe nani? Kati Mungu anasema hayana budi kuja. Piga kelele sema yeah! Narudi kwenye somo sasa. Kwenye somo letu turudi. Tumekuwa funguo kabila la Daudi. Nimeweka funguo mabegani mwako. Anasema utakapofunga hakuna mtu mwingine awezaye kufungua. Na utakapofungua hakuna mtu mwingine awezaye kufunga. Nyosha mkono wa kulia juu. Sema katika jina la Yesu. Piga kelele, sema katika jina la Yesu. Nimenyosha mkono wangu wa kuume juu. Bwana Yesu, mkono wangu huu ndio saini yangu, iwe ya passport yangu kwa damu ya Yesu. Huu mkono wangu, mikono yangu ndio funguo ya maisha yangu katika jina la Yesu. Ibariki mikono yangu izidi kufanikiwa, ibariki maisha yangu izidi kufanikiwa. Sema amen.
Oh Lord, touch me, oh Lord. Oh Lord, touch me, oh.